Wa kamati ya Bunge inayoshughulikia utawala, katiba na sheria, waheshimiwa wanakamati wengine na wajumbe wote mliohudhuria, nianze kwa kudokeza kwamba sisi tutajikita zaidi kwenye lile linalohusu Tume Huru ya Uchaguzi. Kabla ya kutoa maoni yetu ya msingi kuhusu mswada wenyewe, katika utangulizi huu kwanza tunatoa maelezo mafupi kwa nini kwa mara ya kwanza Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu Katoliki imejitokeza mwaka huu kuja mbele ya kamati ya Bunge kutoa maoni yake. Baada ya hapo tutaeleza kwa kifupi kwanza kuhusu muundo wa tume na majukumu yake ili kuhakikisha kuwa maoni na ushauri wetu vinakwenda sambamba na mambo ya tume yanavyopaswa kuwa. Pili, andiko linaonyesha pia kwamba mzunguko wa uchaguzi ambao hufuatwa na tume ya uchaguzi katika utendaji wake. Mzunguko huu una hatua zake 12 zilizotajwa hapo juu. Kila hatua itakavyotekelezwa na tume itadhihirishwa kama tume ni huru au la, kadiri ya tafsiri ya neno huru katika muktadha huu iliyotolewa. Tatu, andiko linatoa maelezo kwa ufupi kuhusu mswada wa sheria iliyopendekezwa. Sehemu ya nne hili linatoa maoni na mapendekezo kuhusu mswada wa sheria mpya ya Tume ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Vigezo vya maoni na mapendekezo haya ni hatua zile ambazo zimedokezwa. Kwa nini maaskofu tumejitokeza kutoa maoni wakati huu? Kabla ya kuainisha maoni yetu kuhusu mswada wenyewe wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya 2023, ni vema tukaweka wazi sababu zilizotufanya maaskofu tujitokeze sisi wenyewe kuhusu swala hili. Mpaka uchaguzi wa mwaka 2015 tumekuwa na historia ya namna tume ilivyokuwa ikifanya kazi, na vile vile tumeona tangu nchi ipate uhuru mpaka 1995 chini ya chama kimoja, management ya uchaguzi ilivyokuwa inaridhisha watu. Vile vile mahakama katika kushughulikia masuala ya uchaguzi ilikuwa inaridhisha. Pamoja na hayo, ikumbuke kwamba jinsi miaka ilivyokuwa ikienda mbele, lilipokuja suala la kuchagua viongozi wetu, uzoefu unatuonyesha kuwa tume imeonyesha kuwa na changamoto nyingi kiasi kwamba kuaminika kwake kumekuwa kunashuka kila kipindi cha uchaguzi. Sote tumeshuhudia malalamiko kutoka kwa wapiga kura, malalamiko kutoka kwa wagombea na malalamiko kutoka kwa makundi mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Kilichotustusha ni jinsi ambavyo chaguzi za mwaka 2019 na 2020 zilivyosimamiwa na tume. Chaguzi hizi zilirudisha nyuma mafanikio ya kuratibu chaguzi na matokeo yake watu wapiga kura walikuwa wachache na wahusika walikuwa na msimamo hasi. Kwa mfano, Mwaka 2019 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, jinsi ambavyo wagombea walivyoenguliwa kiubaguzi kwa kasoro ambazo hazikuwa na za kikatiba na ambazo zingeweza kusahihishwa. Vivyo hivyo uchaguzi wa 2020 kwa kuengua wagombea kwa makosa. Hivyo maaskofu wa Katoliki Tanzania walisikitika sana kuona yaliyojiri. Baada ya kutafakari hayo, wakaona ni vema kwa mara ya kwanza waje mbele ya kamati wajieleze na watoe maoni yao na tahadhari ili asije akajitokeza yale tunayoyaona katika nchi nyingine za Kiafrika katika masuala ya uchaguzi. Kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na haki ya jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali ikipata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Njia mojawapo ya serikali kupata madaraka kwa mamlaka yake kutoka kwa wananchi ni kupitia uchaguzi ambao ni huru na wa haki. Hivyo kupitia uchaguzi wa viongozi wa wananchi wanapatikana, na ili kuhakikisha kuwa viongozi hao wanapatikana na kuheshimu matakwa ya utashi wa wananchi, inabidi kuwe na chombo ambacho ni huru na kinasimamia zoezi zima la uchaguzi. Hivyo sivyo ilivyo, licha ya kuwa ibara ya 74 kifungu cha 7 ya katiba ya nchi yetu inataja Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa ni chombo huru inaposema, kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa majukumu yake yaliyoanzishwa katika ibara hii, Tume ya Uchaguzi itakuwa ni idara huru inayojitegemea itakayofanya maamuzi yake kwa vikao, na mtendaji wake mkuu atakuwa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye atateuliwa kufanya kazi kwa mujibu wa masharti ya sheria zilizotungwa na Bunge. Na dhana hiyo ya uhuru inaonekana kwa mtu asiye mdadisi au asiyeshuku kitu kuwa inalindwa na katiba ibara kifungu cha 74 ibara ya 11 na ya 12 vinavyosema, katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa masharti ya katiba hii, Tume ya Uchaguzi haitalazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yeyote au idara yeyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza jambo lolote lililotendwa na Tume ya Uchaguzi katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu na masharti ya katiba hii. Na hizi zinapigiwa msumari na ibara ya 41 ya katiba inayosema iwapo mgombea ametangazwa na Tume ya Uchaguzi kwamba amechaguliwa kuwa rais kwa mujibu wa ibara hii, basi hakuna mahakama yoyote itakayokuwa na mamlaka ya kuchunguza na kukaguliwa kwake. Usomaji wa haraka haraka wa katiba kwa mtu asiyeunganisha mambo unaweza kujenga dhana kuwa ukweli kabisa Tuna tume huru ya uchaguzi, kwani ibara ya 74 kifungu cha 7 inaitamka kuwa ni huru, lakini hailazimiki kufuata amri ya mtu yeyote au chama chochote. Mahakama haiwezi kuchunguza jambo lolote linalofanywa na kwa mujibu wa katiba. Na ikitangaza mgombea urais yeyote kuwa amechaguliwa, basi tamko hilo au tangazo hilo haliwezi kuchunguzwa au kuenguliwa. Lakini inabidi tujiulize, je, tume hiyo inapatikana na inaundwa na nani? Na je, huyo anayeiunda ana mamlaka gani juu yake? Majibu ya maswali kama haya yanapatikana katika ibara ya 74 kifungu cha kwanza ambayo inatamka kutakuwa na tume ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa na wajumbe wafuatao watakaoteuliwa na rais. Kwanza, mwenyekiti ambaye atakuwa ni jaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa au mtu mwingine mwenye sifa ya kuwa wakili ambaye amekuwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15. B, makamu wa mwenyekiti ambaye atakuwa ni jaji wa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufani au mtu mwingine mwenye sifa ya kuwa wakili na ambaye amekuwa na sifa hizo kwa muda usiopungua miaka 15. Wajumbe wengine watakaotajwa na sheria iliyotungwa na Bunge. Pili, Rais atamteua makamu na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kwa kufuata kanuni kwamba endapo mwenyekiti ni mtu anayetoka sehemu moja ya muungano, basi makamu atachaguliwa kutoka sehemu nyingine ya muungano. Rais aweza kumwondoa katika madaraka mjumbe wa tume ya uchaguzi kwa sababu ya kushindwa kutekeleza kazi zake ama kutokana na maradhi au sababu nyingine yoyote au kwa sababu ya tabia mbaya au kupoteza sifa ya kuwa mjumbe. Usomaji makini wa ibara hiyo unaonyesha yafuatayo. Kwanza, wajumbe wa bunge wa tume ya uchaguzi kuwa ni pamoja na mwenyekiti na makamu wake na wajumbe wengine ambao idadi yao haijatajwa na idadi yao inatokana na sheria ya Bunge. B, Rais ndiye anayeteua wajumbe wote wa tume ya uchaguzi, yaani kuanzia mwenyekiti, makamu na wajumbe wake wengine wote. Tatu, Rais anaweza kumwondoa mjumbe yeyote akiwa pamoja na mwenyekiti na makamu wake wakati wowote ule. Nne, wajumbe wa tume ya uchaguzi hawana kinga au ulinzi wa utumishi wao, security of tenure, ila wana ukomo wa utumishi wa miaka 5. Ni kwa msingi huo basi tunaweza kuanza kuchambua muswada wa sheria ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2025 23 kama ifuatavyo. Jina la kifungu kinataja jina la mswada kuwa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Hii si sawa, kwani kwa mujibu wa ibara ya 74 kifungu cha kwanza ya katiba na hata kifungu cha 4 cha mswada huo huo, tume hiyo inaitwa Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaitwa kwanza, lakini baadaye kifungu hicho hicho kinasema eti itafahamika kuwa ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hii si sawa, Jina lake tayari limeshabainishwa na katiba kuwa ni Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna kitu kinachofahamika kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hivyo ni makosa kuwa na kile kwa Kiingereza kinachoitwa National Election Commission. Ni kosa kutoa jina tofauti ya kile ambacho kimetolewa tayari na katiba ya nchi. Ya pili, kifungu cha 5 kifungu cha kwanza kina tatizo kubwa. Kinasema kuwa Tume ya Uchaguzi itakuwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wajumbe wengine watano watakaoteuliwa na rais. Kosa hapa ni kwamba kumfanya mwenyekiti na makamu wake kutokuwa kama wajumbe wengine. Katiba imesema kuwa mwenyekiti na makamu wake pamoja na wajumbe wote ni wajumbe wa tume, ila tu sifa zao zinatofautiana. Sifa ya mwenyekiti na makamu wake kwa upande mmoja zinafanana, isipokuwa zile za wajumbe ambazo zinatakiwa kutajwa kisheria. Tatu, sifa ya kuwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti zimetajwa na kifungu cha 7 ibara ya kwanza cha muswada, ambazo kwa kweli ni zile zilizomo katika ibara ya 74 kifungu cha kwanza A na B cha katiba. Sifa za wajumbe ni kuwa wanatakiwa kuwa ni raia wa kuzaliwa wa Jamhuri ya Muungano, mtu mwaminifu na mwadilifu, mwenye uzoefu na wa uongozi, utawala na maswali ya uchaguzi na sifa nyingine ambazo kamati ya usaili itaona inafaa. Hii si sawa. Kifungu hicho hakitoi sifa za kutosha juu ya elimu na maarifa ya wajumbe. Ni vyema kuwa wajumbe wawe watu wenye elimu ya kutosha, walau ya chuo kikuu kinachotambulika, na wawe ni watu ambao ni waadilifu, huru na wenye kusimamia jambo bila kutiliwa mashaka. Nne, aidha kifungu cha 5 sehemu ya pili kinasema kuwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watashika nafasi zao baada ya kuapishwa na rais. Kwa mujibu wa kifungu cha 8(1), muda wa utumishi wa wajumbe umetajwa kuwa ni miaka 5 sawa na ibara ya 74 kifungu cha 4 ya katiba inavyosema. Aidha, kifungu hicho cha 8(2) kinatoa sababu za ukomo wa utumishi wa mjumbe kuwa ni pamoja na kumalizika kwa muda wa miaka 5 alipoteuliwa, ikiwa amefariki, ikiwa amejiuzulu au kukitokea jambo lolote ambalo tangu alipoteuliwa, ikiwa asingekuwa mjumbe asingeweza kuteuliwa, au ameondolewa na rais kutokana na sababu mbalimbali kama uwezo wa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya maradhi au kwa sababu nyingine yoyote, au pia kwa sababu ya tabia mbaya, kupoteza sifa ya kuteuliwa kuwa mjumbe. Kigezo cha kutokea kwa jambo lolote ambalo kama asingekuwa mjumbe asingeweza kuteuliwa ni kigeni na hakipo kwenye katiba. Madhali Katiba imetoa vigezo, sababu zinazoweza kusababisha mtu kuondolewa, basi hizo ndizo kigezo halali na cha kuzingatia. Namba 5, kifungu cha 8(4) kinatoa mamlaka kwa rais ya kuchunguza swala la kumwondoa mjumbe wa Tume ya Taifa na kushauri ipasavyo. Hiki ni kitu kigeni kabisa. Kamati kama hiyo haijatajwa na katiba na madhali haijatajwa, haiwezi kuanzishwa nje ya katiba. Namba 6, hata wajumbe wa kamati hiyo wote kwa sehemu kubwa ni wateule wa rais, na hivyo uhuru wao wa kutia maanani, uhuru wao ni wa kutilia maanani. Ni vema kabisa kuwa kamati hii iwe ya kijaji, yani ya majaji, kama ile iliyoundwa kuchunguza mambo yanayohusu majaji wanapochunguzwa dhidi ya ukiukwaji wa maadili, ili iweze ikatoa maamuzi yanayoheshimika na kukubalika. Namba 7, kamati ya usaili inaundwa na kifungu cha 9(1) na kujumuisha jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano, jaji mkuu wa Zanzibar ambaye atakuwa makamu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na mjumbe mwingine mmoja atakayeteuliwa na rais kwa kuzingatia jinsia. Isitoshe, kusema kuwa hiki ni kitu kipya, na kama tulivyosema, hiki ni kitu ambacho hakimo katika katiba. Ili kamati hii iweze kuwa na nguvu na iaminike, ni lazima ianzishwe na katiba, na vile vile wajumbe wake wawe ni tofauti na hawa ambao wanaonekana ni wateule wa rais. Kama tutakavyoonyesha hapo chini. Kwa mfano nchini Kenya, kwa mfano, wajumbe wa kamati ya usaili wanateuliwa na vyombo vya kisheria ikiwa ni pamoja na Tume ya Utumishi wa Bunge, Chama cha Sheria cha Kenya, Baraza la Pamoja la Viongozi wa Dini, na rais yeye hupelekewa majina ili atangaze uteuzi na sio kuwateua. Kifungu cha 10(1) kinaonyesha kuwa mwenyekiti na makamu wake watateuliwa na rais moja kwa moja na wao hawahusiki na mchakato wa usaili. Hili ni sawa, kwani katiba haidai hivyo. Lakini kosa la sheria ni kule kuwafanya mwenyekiti na makamu wake wasiwe wajumbe wakati tayari katiba inawaita ni wajumbe. Hivyo vyote ambavyo vinapendekezwa na sheria juu ya kamati ya usaili ni batili. Kifungu cha 11 a 1a mpaka J kama ilivyo katika katiba, lakini kifungu cha 11 sehemu ya pili juu ya tume kukasimu madaraka yake kwa mkurugenzi wa uchaguzi au mtu mwingine yeyote si sawa. Tume inatakiwa isikasimu madaraka yake, ni lazima itende kazi hizo yenyewe, kwani ni jukumu takatifu. Namba 10, kifungu cha 13 sehemu ya kwanza mpaka ya 6 Kinataka tume ifanye uamuzi wake kwa vikao, lakini haisemi kuwa kama uamuzi umechukuliwa bila kupitia kwenye vikao ni batili. Uzoefu wetu wa uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2015 unatosha kuonyesha kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti anaweza kutoa maamuzi yasiyotokana na vikao na hakuna utaratibu wa kupinga uamuzi wowote wa tume usiotokana na vikao. 11. Kifungu cha 15 sehemu ya pili unampa mwenyekiti, makamu mwenyekiti au mwenyekiti wa muda kile kinachoitwa kura ya turufu kunakotokea kulingana kwa kura. Hii si sawa kwa kuwa kura ya turufu hutengua au kuzipiku kura nyingine. Inatakiwa kuitwa ni kura ya ziada na si kura ya turufu. Turufu ni kura ya veto kama ilivyo juu ya kura inayopigwa na taifa mojawapo kati ya yale mataifa yaliyo ya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mmoja akipiga kura ya veto, ina maana kwamba wengine wote waliopiga kura zinakuwa ni batili. Kifungu cha 16(1) na 2 kinahitaji kurekebishwa. Inabidi majukumu wajumbe wote wa Tume ya Uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wawe ni watu wafanyakazi wa kudumu na wateuliwa kuwa ni wale wa muda kama ilivyo sasa. Hivyo ndivyo ilivyo katika nchi nyingine kama Kenya na Ghana, kuwa kwao wajumbe wa kudumu wanafanya watende kazi zao muda wote na si wa kipindi tu. Hii inahitaji mabadiliko katika katiba ya nchi. 13. Kifungu cha 18 sehemu ya kwanza kinampa mamlaka ya kuteua mkurugenzi na wa uchaguzi wa taifa
Kuhusu taratibu, mwenyekiti.
atakayekuwa amependekezwa na tume. Sheria haielezi mtu huyo atapatikana kwa mchakato upi.
Utaratibu, mwenyekiti. Kwa kuwa dakika 30
Samahani Mheshimiwa Mbunge, naomba.
Naomba uongeze muda wa uwasilishaji.
Asante Mheshimiwa Mbunge, anaomba Mheshimiwa.
Kifungu cha 18 sehemu ya kwanza kinampa mamlaka ya kuteua mkurugenzi wa uchaguzi wa taifa atakayekuwa amependekezwa na tume. Sheria haielezi mtu huyo anapatikana kupitia mchakato upi. Sheria ilitakiwa itaje juu ya namna ya kusaili na kumpata mtu ambaye rais ndiye atakayemtangaza kuwa mkurugenzi. Aidha, si sahihi kudai kuwa eti mkurugenzi
Samahani Baba Mwashamu, kuna Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba Mhashamu arejee hicho kipengele cha 13.
Mheshimiwa Baba Mwashamu, rejea paragrafu ya iliyotangulia.
sawa. Narudia hicho kipengele cha 13 kifungu cha 18 sehemu ya kwanza kinampa mamlaka ya kuteua mkurugenzi wa uchaguzi wa taifa atakayekuwa amependekezwa na tume. Sheria haielezi mtu huyo atapatikana kupitia mchakato.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu tafadhali. Samahani Mheshimiwa.
Ndugu washiriki, ili kuruhusu mwenendo mzuri wa mjadala, kwa sababu za kimsingi kabisa sitaruhusu utaratibu mwingine wowote mpaka wasilisho itakapokamilika.
Sheria ilitakiwa itaje juu ya namna ya kusaili na kumpata mtu ambaye rais ndiye atakayemtangaza kuwa mkurugenzi. Aidha, si sahihi kudai kuwa eti mkurugenzi lazima awe mtu anayetokana na utumishi wa Jamhuri ya Muungano. Iwe ni haki ya raia yeyote wa Tanzania wa kuzaliwa kuomba kuteuliwa kuwa mkurugenzi. Ni ubaguzi mkubwa kuwanyima raia wa Tanzania kufanya kazi katika Tume ya Taifa kwa kigezo cha kuwapo katika utumishi wa umma. Namba 15, hapa Tanzania inapendekezwa na kifungu cha 19 kuapa mbele ya rais. Hii inatakiwa iondolewe na aape mbele ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si mbele ya rais. Hili linawezekana kwani si takwa la kikatiba. 16, kifungu cha 20(1) na 2 katika hakika hakina tatizo, lakini 20(3) a mpaka L ni sawa na ni lazima kitamkwe kuwa katiba itawajibika kwa tu, katibu atawajibika kwa hiyo chini ya wajumbe wa tume. Kifungu namba 17, kifungu cha 20 sehemu ya 4 kinatamka kuwa mkurugenzi wa uchaguzi atatekeleza majukumu yake kwa kusaidiwa na watumishi wa umma. Si sahihi hata kidogo. Mkurugenzi wa uchaguzi inabidi awe mkuu wa sekretariat ya tume na wafanyakazi wake. Tume ya uchaguzi lazima iwe na sekretariat yake na kufanya na wafanyakazi wake. Hivyo hilo la kusaidiwa na watumishi wa umma ni njia ya kuleta wafanyakazi kutoka idara nyingine za serikali ikiwemo polisi, usalama wa taifa na hata wakuu wa mikoa na wilaya kuingilia mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa ufupi, tume ya uchaguzi lazima iwe na wafanyakazi wake katika nchi nzima ambao wanawajibika kwake na si kwa serikali. Hiyo ni pamoja na njia ya kuipa uhuru wa kuaminika tume ya uchaguzi. 18, kifungu cha 21 kinatoa dhana kuwa kuna watumishi wanaoajiriwa na tume iliyoteuliwa au aliyeazimwa na tume kwa kuchukuliwa kuwa ni mtumishi wa tume. Kuazima wajumbe inatajwa iwe ni nadra, na watumishi hao lazima waape hadharani mbele ya mkurugenzi wa tume au wasaidizi wake kwa kipindi chote cha utumishi wao katika tume kwamba watakuwa waaminifu kwa tume na si kwa idara walikotoka serikalini. Kukosa uaminifu kwa tume itakuwa ni sababu tosha ya wao kupoteza sifa ya kuwa tena katika utumishi wa umma na kuwa wakikutwa na kosa la kukosa uaminifu kwa tume watafukuzwa kupitia mchakato wa kinidhamu wa tume. 19. Ajabu yake ni kuwa kifungu cha 23 kinazungumzia namna ambavyo sekretariat ya tume itakavyoundwa na tume kwa kushauriana na waziri mwenye dhamana ya masuala ya utumishi. Hili sio sawa hata kidogo. Inabidi sheria itamke wazi kuwa sekretariat ya tume na vitengo vyake na haki ya tume Kuanzisha vitengo vyake na kuvipa majukumu. Waziri wa Utumishi wa Umma asiwe na hana haki yoyote juu ya kuundwa kwake au jukumu la Bunge kupitia sheria. Cha kuzingatia hapa ni jinsi ambavyo uhuru na kuaminika kwa tume kuna hatarishwa kupitia vitengo vyake mbalimbali. Namba 20, kifungu cha 22 kinazungumzia juu ya fedha za uendeshaji wa shughuli za Tume ya Uchaguzi kutoka katika bajeti ya serikali. Hii ni sawa kwa msingi wa fedha hizo, lakini lazima zionekane katika bajeti. Hiyo inategemea hiari ya serikali. Ili kuhakikisha kuwa tume inafanya kazi zake kwa usahihi na uhakika, inabidi kuwa na fungu lililohakikishwa na kulisimamia ambapo litatengwa ili ligharimikie shughuli zote za tume. Ingefaa hilo lihakikishwe na kuwekwa sawa ili kuipa tume nguvu ya kutekeleza majukumu yake. Hivyo vifungu vya 24 na 25 na 26 havina nguvu sana bila kuwepo kwa tume ambayo ina bajeti yake na ina uhakika wa fedha za kuendesha shughuli zake. Mwisho, mchakato mzima wa uteuzi unaonekana kumweka rais katika kiti cha usukani, na hata hili kwa misingi ya katiba yetu ya sasa halina shida, lakini kwa msingi wa uhuru lina shida kubwa. Haitakiwi wajumbe wote wa tume kuteuliwa na rais, kuapishwa nawe, na wanatakiwa wateuliwe na chombo huru na kuapishwa na jaji mkuu wa nchi au jaji wa mahakama ya rufaa. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba kuwasilisha.